Kiuhalisia Simba Sports matumaini yao sasa hivi hapo kuna mtazama JAYRUTTY.
Bas, na ndo tumaini la Simba.
Yaani wanajaribu kutazama bana kwenye hii issue ya X Factor inaweza kapunguza machungu kwa upande wao.
Nyinyi mnaamini hilo liko?
Lakini nikuhakikishie kwenye hili pia la X Factor. Kwenye hili pia Simba wasipoangalia wanapigwa kete. Kwa sababu Young Africa kuna fungu wanalitegea. Likidondoka tu lile fungu wanabadilisha upepo. Ndio maana kwenye vyanzo vyangu mimi vilinihakikishia kwamba mpaka kufika tarehe 13 ya mwezi huu wa 8, si ndio? Wanaweza kabadilisha shughuli. Wanaweza kabadilisha shughuli. Vyanzo vyangu viliniambia mimi kwamba bana huenda kufika mpaka tarehe 13 kama huyu binadamu ambaye anafukuziwa fukuziwa hajafanikisha mambo yake yote mpaka kufika tarehe 13, sababu hilo deal kesho linaweza likakamilika. Hilo deal ambalo Yanga wanalisubiria likitika boom bam, maana kuna mchezaji mmoja ataondoka pale wa Young Africa, atanyanyuka. Akishanyanyuka anaweza akaenda Ubelgiji. Mchezaji huyo mmoja akishaondoka yule mchezaji, fungu litakalowekwa na ile timu, si ndio? Ndio linamia upande wa pili kama lilivyo. Ni kuvunja mkataba katikati, linapita hivi.
So wakati vyanzo vyako vinakwambia hivyo, vyanzo vingine na mimi vinanieleza taarifa nyingine. Sasa, vyanzo ni vingi, si ndio?
Huwezi kupinga tetesi.
Na huwezi kupinga tetesi.
Huwezi kupinga tetesi.
Na hata sisi kuna wakati wewe umekaa huko Mwanza, Shinyanga, Morogoro, sijui Musoma, Arusha, unatusubiri kwa hamu tukupe madini, si tukitoka hapa tuende kupumzika.
Tuwaweke sawa kwenye hili.
Yes.
Tunakwenda kufanya ufukunyuku.
Kuchakata.
Tunaenda kuchakata, kutafuta za hapa na pale. Simu nyingi, ukimkuta si Peter Passion anaongea na simu hapa, anataka kujua bana mpango ukoje, tuambie. Yaani anatafuta taarifa, zipo taarifa of course. Tumaini lililobaki pekee kwa Simba Sports Club kwa sasa, kwa hizi siku nne zilizobaki, ni kwa JAYRUTTY Joseph Rwegasira.
Hizo nne ni nyingi,
Ndio tumaini la Simba. Yaani kama mchezo wa Kombolela, yule Butua waokoe wenzio, ndio JAYRUTTY sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo anapambana hata naye amlete mchezaji ambao mashabiki wa Simba wanamuunga mkono kununua hizo jezi ili wampate.
X Factor.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mi kwa hesabu zangu nilizonazo jezi zimeuzwa pisi 400 na point, ambayo
Mpaka sasa hivi zimeuza jezi ngapi kwanza tupige hesabu. Pisi 400 kwenye pisi 100,000 watatoboa leo kweli?
ndo mimi nikashangaa pisi 400, lakini wamekusanya zaidi ya shilingi milioni 20 laki
FCDjo, pisi 400 tu. Mwenyekiti.
Ah, toboi.
nane na point. Nafikiri sasa hivi wanaisogelea milioni 30 kwenye mpango wa X Factor.
Milioni 20 tu.
Yes.
Na mwenyewe JAYRUTTY naonekana anapambana, anabisha hodi paka pale Azam, si ndio?
Mbona sasa jambo tena linaweza kuwa gumu?
Yes.
Bana mimi na waletea hii chuma Luemba hapo. Ishini nayo tupeni, wanafanya yes, wanafanya swap deal.
Wanafanya swap deal. Kwamba yani Luemba aende Azam, waongeze na fedha.
Luemba aende Azam, waongeze na fedha, tupeni Feitoto.
Wampate fedha.
Na Azam wameonekana, unajua Luemba ni mchezaji mzuri sana.
Boli anajua. Boli anajua Luemba.
Luemba ni mchezaji mzuri kama anapata timu ambayo haina pressure. Yaani Luemba yeye anajiamini, anataka aonyeshe alichonacho.
Je, ni mahitaji ya Ibenge kwa sasa?
Yes. Na Ibenge na Luemba wanaweza wakafanya kazi. Kwanza wanafahamiana vizuri.
Wanafahamiana.
Kwa hiyo JAYRUTTY anasukuma
Ala,
Huyu mmoja ni Congo Brazzaville, mwingine Congo DRC.
yes, JAYRUTTY anasukuma ushawishi ambao unaonekana mpaka sasa hivi una matumaini na tija.
Wanafahamiana.
Bana nakupeni Luemba na fedha. Tupeni Feitoto akasaidie club kule.
Sasa sio JAYRUTTY, hiyo ni Simba sasa. Sababu ukisema ushinishwa Luemba inabaki kuwa Simba.
Ile nenda kwa JAYRUTTY.
Huu mpango ni wa JAYRUTTY, ndio maana unaona watu wa sasa hivi, ngoja nikwambie, kwenye mpango wa X Factor, kwenye mpango wa X Factor, mashabiki wa Simba kwa yanayoendelea pale Simba Sports Club
Sasa bila kubarikiwa na Simba hauwezi kutokea.
Naona sasa hivi wanahamasishana sana.
na hili lililowaliwa mkanalo, wanasapoti mchongo wa X Factor si kwa sababu ya Simba Sports Club, ni kwa sababu ya JAYRUTTY, japo JAYRUTTY
Yes.
Sasa JAYRUTTY lazima Simba wampe baraka hizo.
anafanya kazi na Simba Sports Club.
Yaani bila Simba kumpa hizo baraka, yaani hata Yesu kama ni swap deal.
Nafikiri nimeongea vizuri. Yes.
Kwenye ule uongozi kuna baraka gani? Kwa unavyotizama kuna baraka zozote?
Ngoja nikwambie kitu.
Sasa baraka usipate baraka utafanya atafanya deal gani?
Ule ndani ya
Ngoja nikwambie kitu. Kwani mzabuni wa jezi wa Simba Sports Club nani?
Ni JAYRUTTY Joseph Rwegasira.
Ni JAYRUTTY, eh?
Yes.
Hiyo biashara anaifanya ni kwa sababu ya baraka na Simba na mkataba alioingiliana nao.
Aliokuwa nao, yes.
Sasa DJ, heshimu baraka za club.
Sasa wengi wanayafanya hayo kwa sababu ya JAYRUTTY. Ila sasa JAYRUTTY anafanya kazi na Simba Sports Club. Of course huwezi kuiepuka Simba katika hili, lakini wengi wanamuunga mkono JAYRUTTY, na ndio maana amesema vile unaweka shilingi 50,000 Unapata na jezi, lakini mchongo uko hivyo.
JAYRUTTY.
Na mimi sina mashaka na JAYRUTTY. Hata kama hajafikia malengo ya kuuza jezi 100,000, si ndio?
Yes.
Lakini JAYRUTTY nafikiri hata naye anapima mahaba ya wanasimba kwa klabu yao na vile ambavyo wana mapokeo dhidi yake na dhidi ya klabu yao. Lakini JAYRUTTY anaweza kuyafanya haya bila kuchangisha hizi mchongo wa X Factor au za jezi. Sababu JAYRUTTY mwenyewe furaha yake ni kuiona Simba ina survive. Na ndio maana katika ofa zote alizotoa JAYRUTTY alisema pia kila msimu nitawaletea mchezaji ambaye atakuwa ni X Factor.
Sasa mpaka ndio uuze jezi.
Sasa, sawa, mimi nataka niwakumbushe jambo.
Ndiyo.
Nafikiri na hili jambo pia ndo linaishi.
Ndiyo.
Maisha ya timu zetu hizi za Yanga na Simba. Ili la kuibiana wachezaji halikuanza na Morrison. Limeanza enzi na enzi. Tena zamani ilikuwa katuona ni vituko. Tulikuwa na mchezaji zamani anaitwa Emmanuel Albert Ibonge. Alikuwa mchezaji wa Yanga. Wakati ule viwanja vyetu viliko pale Jangwani. Emmanuel kaja kwenye mazoezi pale. Anachukua mazoezi akaondoka pale mbio kukimbilia viwanja vya Simba. Huyo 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 ndio kaondoka hivyo. Na Yanga wakajibu. Tukawachukulia Gilbert Mahinya mashine. Ndio maisha yenyewe hayo. Kwa haya wala yasiwasumbue akili. Wakichukua Morrison na nyewe tafuteni wa kuchukua basi.
Nao watafuta kuchukua.
Dijo, tunapewa nguvu na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Baba lao.
Yes, tuambie kuhusu ibada ya leo, mimi nikae napita hapa.
Yes. Mkumbuke kuna dabi pia Kariakoo kesho.
Ndio maana nataka nikae napita.
Yes.
Jamani, leo ni ibada majira saa 9 alasiri saa za Afrika Mashariki, Kimara Temboni kwa kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha pamoja na stori za michezo, pamoja na stori za usajili, pamoja na Selemani Mwalimu, pamoja na Simba kumkosa Selemani Mwalimu, lakini pia maombi ni kitu muhimu kweli kweli kuliko mipira yenyewe.
Ndio. Ndio. Mno, mno, mno.
Kwa hiyo wakati una machungu, una chungu, wakati unajisikia tofauti, hutamani kabisa mpira uwe ni sehemu yako, wakati unashindwa kuelewa, basi jiweke kwenye mikono ya Mungu.
Wakati unashindwa kuwaelewa,
Liombee hata timu yako pia.
Kabisa. Yes.
Njoo basi hata leo iombee timu yako, maana kila mmoja anamrushia jiwe kiongozi wake.
Kiongozi wake.
Sasa jambo la msingi ni kwamba kwenye ibada ya leo unapaswa kuja kwa sababu ni divai ya kikombe kipya, si ndio?
Kipya. Yes.
Lakini pia pamoja na hivyo ni ibada ambayo inaendeleza mfungo wa siku 21. Ni mfungo wa kupindua pindua, ni mfungo ambao unaenda kufichua fichua yale yote ambayo yamekuwa yamefichika kwenye maisha yako. Kwa hiyo majira saa 9 alasiri saa za Afrika Mashariki, karibuni sana ndugu zangu. Tutazungumza mengi zaidi.